Shirika la Jufrade kwa ajili ya maendeleo jijini na tarafani Uvira imeendesha harakati zake za kugawa vyeti vya serikali F92 kwa makanisa pia kwa mashirika za kimaendeleo za jiji la Uvira. Harakati hiyo imefanyika hii Jumapili kwenye kata la Kasenga ndani ya kanisa la CPK ambako baadhi ya kanisa na shirika za maendeleo zimepata vyeti yao. Kwake Shabani Belikuni Elias, mkuu kiongozi wa shirika la Jufrade jijini na tarafani Uvira, amesema kwamba harakati hizi zinafanyika na mwanasheria Yuma Kaziga Francois akiwa ni miongoni mwa wagombea wa chama cha kisiasa UNC kwenye ngazi la ubunge jimboni. Huyu amejitolea kwa kupana vyeti hivi vya F92 kwa makanisa za uamusho na zile shirika za maendeleo ili zipate kuwasaidia kwa kufanya kazi zao za maendeleo. Shabani Belikuni ameomba kwa kanisa kuweza kuunga mkono mwanasheria Yuma Kaziga Francois. Harakati hii ambayo imefanyika mbele ya Wakristo wa kanisa hilo la CPK maeneo ya Kasenga Pamushero, Wakristo hao wamefurahia na kushukuru Yuma Kaziga Francois kwa kile alichokifanya kwa kanisa lao. Kwa wakuu viongozi wa makanisa hizo ambazo pata msaada huo wameshukuru mwanasheria Yuma Kaziga Francois kwa kile alichowatolea.
Ndiyo, tunashukuru Mungu sana kwa sisi kuweza kupata hii dokumenti ambayo tulitafuta muda mrefu, lakini kwa neema ya Mungu kwa leo tumeweza kufika hapo. Tunasema Mungu wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ya kufata tunamshukuru pia Honorable Yuma Francois Kaziga ambaye amekwenda kufanya jitihada zake zote ili nasi tuweze kupata miongoni mwa wale ambao wamebahatika kupata dokumenti hii. Tunasema Mungu ambariki na apate pia kumzidishia hata siku za kuishi kama alivyozidishia Mfalme Hezekia ndani ya maandiko matakatifu ya Biblia. Ujumbe wa mwisho, yeye Maitre Yuma Francois, tunasema Mungu azidi kumbariki na tuko pamoja naye kama jinsi Biblia inayosema lazima mkono unaotoa pia uwe ule utakayopokea. Kwa hiyo tuko naye pamoja hadi kwenye uchaguzi. Ni yeye ambaye amekuwa kabisa kandidati wetu katika uchaguzi huo, lazima tumtupie kura na lazima pia naye afurahi kwa kelele za shangwe.
Maoni yangu ni kumtakia Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki. Sitaishia hapo, na pia natakia aliyemuita huko ndugu Kamerhe aendelee kukumbukiwa, ndugu Yuma Francois Kaziga pia aendelee kukumbukiwa, hata dinamike yake iendelee pia kukumbukiwa. Wasiishie hapa, waendelee kukumbuka watumishi wa Mungu ili kazi ya Bwana ipate kusonga mbele. Karatasi tulikuwa tushasumbuka, kwa hivi tumepata mlango ambao umefunguka, kwa kuwa hakuna tena mtu atakaye tutatiza eti hamuna vikaratasi, kwa kuwa tulikuwa tunaanza kutatiziwa na watu wa nani wa serikali. Tunasikia habari ya kwamba Nord Kivu deja wanaanza kufunga makanisa ambayo haina vikaratasi. Sasa shi tunashukuru Mungu kwaona inakuwa wakati muafaka, wakati wa muhimu sana tumepewa vikaratasi hivi, kwa kuwa hakuna tena intimidation ya mtu ambaye utakaoipata. Ujumbe ambao nampatia, namwambia Mungu aendelee kumsaidia, tuko nyuma yake hadi wakati atakuwa tunamchunga.
Kwake Shabani Belikuni Elias, mratibu wa shirika la Jufrad, amesema kwamba kutolewa kwa vyeti hivi vimefanyika ili kusaidia kwa mashirika na makanisa zenye kufanya maendeleo pa Uvira pata jitihada zote ili kuendeleza kazi zao za maendeleo. Shukran mpenzi mtazamaji wa ATV, shukran kwa wote ambao wanaendelea kutazama kazi hii. Usikose kupartager, kujiabone na kusambazia wengine kazi hii. Asante kwa muda wako.